J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yanga mnatamba mna visu, ikiwa surprise iliyotegemewa wengi walidhani ni Stephane Aziz Ki na inasemekana alikuwa hivyo. Aziz Ki hakutokea, haikuwa surprise. Inasemekana bado hakijaeleweka.
Tanzania hii umeona hii. Watu wanaopenda mpira wote. Wote wanaopenda mpira wanapenda Aziz Ki aendelee kubaki. Tanzania hii aendelee kupiga mwingi. Mimi nitakukumbusha kidogo tu. Kipindi process za Aziz Ki anafuatiliwa na Yanga, yani alikuwa maneno mengi sana yanaongeleka. Kwanza kabla ya kutangazwa kwamba Aziz Ki ni tumemsajili, kulikuwa kuna picha zilitrendi sana za Aziz Ki, engineer na mama yake Aziz Ki. Zile picha zilivyotrendi sana, watu wengi wakacomment tofauti tofauti. Wewe engineer, acha kumzalilisha mama yake Aziz Ki. Wewe engineer, hauna hela kumsajili Aziz Ki. Wewe engineer, una hela ya yani Yanga hawana uwezo wa kumleta Aziz Ki Tanzania hii. Hizo klipu zipo, hizo posti zipo. Wale wale leo wanakuambia kwamba Azizi anaondoka Yanga. Make kwanza ncheke. Yaani Azizi mwanzo walikuwa wanasema kwamba hawezi kuchezea Tanzania. Unaelewa? Sasa hivi Azizi wanakuambia hana mkataba. Anaondoka. Unajua kuna vitu vingine natakiwa kidogo uwe na upungufu wa akili ili uamini kwamba ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Unaelewa? Namba zinacheza uwanjani. Sasa hivi sisi tunataka wachezaji wenye profile kubwa. Sasa hivi Yanga tunahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa ili mradi waje kutuvusha pale ambapo tulipofikia, twende hatua ambayo tunaifuata. Wachezaji kazi yao kweli ni mpira, kwamba leo wapo klabu hii, kesho wapo klabu hii, sawa. Ikitokea hata mimi, sio mimi tu, hata engineer mwenyewe, ikitokea kwamba Azizi anataka kwenda klabu nyingine, tumeshindwana kimaslahi, huwezi kumzibia Aziz Ki. Kwa sababu gani? Azizi kazi yake mpira, na sio Azizi tu. Wewe lazima ujiulize kwa nini hawa wanamwaza Azizi tu? Wakati bado kuna wachezaji wengi, kwa nini wanamwaza Azizi? Ina maana ile homa nje ndani bado wanaugua. Unaelewa? Kwa hiyo ikitokea mchezaji yoyote, mimi nakuhakikishia, ikitokea mchezaji yoyote anataka kuondoka Yanga, sio uongozi, sio mashabiki, hatuwezi kumzuia huyo mchezaji. Wameondoka wachezaji wenye quality nyingi, wameondoka wachezaji ambao wameupigania mpira wetu, wameondoka wachezaji ambao wametupatia makombe mara, mara nyingi, umeona? Lakini tunarudi pale pale, kazi yao nini? Kazi yao ni mpira. Hakuna mchezaji ambaye amezaliwa kwa sababu achezee timu moja. Ikitokea Aziz Ki anaondoka, ndio maisha ya mpira jinsi yalivyo. Ushaelewa? Lakini kama tunaweza kumbakisha Aziz Ki, engineer ashindwi kumbakisha Aziz Ki. Ndio maana tunakuambia maisha ya sasa hivi ya mpira ni pesa. Wananchi waendelee kulipia kadi zao, wananchi waendelee kujisajili. Ukiachana na Aziz Ki kubaki Yanga, kuna visu vingine vinakuja. Hey. Hapo ndo hatusemi sasa. Kuna visu vinakuja. Mimi nakwambia, yani usitegemeze sasa hivi. Umesikia bajeti jinsi ilivyo, bajeti yetu umezisikia sasa hivi bilioni 24. Mwaka jana ilikuwa bilioni 21, imeongezeka sasa hivi bilioni kama 3 hivi. Hii imeongezeka kutokana na wachezaji ambao tunawachukua. Wachezaji wana perform, tunataka wachezaji wenye performance ya hali ya juu.
Kwa hiyo bilioni 24 sio ya mchezo hii.
Sio ya mchezo hii. B24 unaambiwa. Yaani B24 kwanza ukiachana na ule usajili wa kukomoa watu. Yaani ule hatuhesabii. Ule sisi wa kuhesabia. Yaani ule pale sisi kama mwembe wa uani tu. Hata tukitaka leo sisi tunatangaza, tunaweka sanamu pale na tunatangaza. Yaani wewe hamna mtu wa kutupinga kwenye huo usajili. Muda wote tukitaka kwenda kutangaza pale tunaenda kutangaza na hamna kutuzibia pale pale. Pale pale kwenye gofu lao tunaenda pale pale kwenye lile gofu tunaenda kutangaza huo usajili. Yaani usajili upo tu.
Kwani mnaenda kutangaza unatoka kwao?
Yaani usajili ambao unazungumziwa huu, yani kama wanyongeza, tunaenda kutangaza pale kwenye lile gofu lao lile. Huo upo hata saa 8 za usiku tunaenda kutangaza.
Ila kuna usajili ambao tunataka kwenda kufanya kuitingisha Afrika. Ushanielewa? Huo usajili wa extra huo achana nao. Huo usajili wa kwenda kubomoa, huo usajili wa kwenda kubomoa kile kikosi ambacho tunagombania nafasi ya 3, sijui ya 4. Huo usajili upo tu. Yaani huo hata saa 4 za usiku. Engineer akiamua tu kupiga simu kwa Ally Kamwe, bwana tutangaze bwana. Pale pale kwenye golf tunataka kutangaza.
Tayari isha sign.
We engineer engineer jamani kashamaliza kila kitu ujue. Hata huo usajili huo ushaisha. Unajua ukiwa na mipango ya muda mrefu, mipango mingine unaifanya hata kabla ya msimu. Sisi tuna mipango ya muda mrefu, kwa hiyo mipango mingi lazima ifanyike kabla ya msimu. Huwezi kusema kwamba eti dirisha inafunguliwa tuanze kuingia sokoni kutafuta wachezaji. Pale ndo mwisho wa siku unakuja unavaba, unakuja kuchukua wachezaji akina Manzoki. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima utafute wachezaji kwa sababu performance ya timu yako unakuwa unaiona kila siku. Kwa hiyo unaona pale pale kuna mapungufu kidogo, lazima tuongeze. Anafaa nani? Kwa hiyo tayari akilini mwako unajua kabisa kwenye ile nafasi anaongezeka fulani. Ndio jinsi ilivyo usajili. Sio kwamba dirisha lishafunguliwa ndio unaingia uwanjani kwenda sisi tuna focus na mipango mingine ya miaka inayokuja. Ushanielewa? Mipango, tuna mipango mingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Ally Yanga, tunasikia kuna mchezaji yupo hapa kwenye rada za Dar es Salaam Young Africans na yupo Tanzania hapa hapa anazunguka, alitoka kwa watani wenu, labda ni huyo ambaye mnataka kumsajili.
Kama yupo na ni mzuri na engineer ameshapiga blue tick, huyo lazima aje. We engineer, wachezaji sasa hivi wao wenyewe ndo wanaomba kuchezea Yanga. Sasa una
Kuna ile mentality ambayo wanasema misimu mitatu kama klabu fulani ikiwa bingwa, basi misimu unaofuata hawezi tena kuwa bingwa, lazima atakuwa bingwa klabu nyingine.
we
Lakini kwamba ubingwa ni kupokezana. Yasemekana huu ndio ubingwa wenu wa mwisho bwana.
nani kasema ubingwa kupokezana? Ubingwa kupokezana na wachezaji wote matege tupu. Wachezaji miguu left hand, utachukua ubingwa mbele ya Pacome.
Wanasema kivyovyote.
Wetulia, achana na kivyovyote. Hao wanasema tu kivyovyote. Huwezi kuchukua ubingwa ukiwa na timu yenye quality ya wachezaji wote wana perform, wana performance mzuri. Hakuna. Unajua sisi tunataka tufute ile kauli ya kusema kwamba dabi haina mwenyewe. Unajua hii kauli nataka tuifute. Hii kauli tunataka tuifute kwa sababu dabi inaamuliwa na performance ya wachezaji na quality ya wachezaji wazuri. Huwezi kuwa na wachezaji toka mwaka 40 wanacheza wao uje kuifunga Yanga ambayo ina Aziz Ki. Hakuna, hakuna, nabisha. Nabisha mpaka kesho. Mimi nakwambia nabisha mbele ya kamera yako J&R Mtita, nabisha. Nabisha kwa kikosi ambacho wanataka kusajili Madunduka, kwa kikosi ambacho wanataka kusajili Makolo, msimu unaokuja wanashika nafasi ya 5. Mimi nakwambia msimu unaokuja wanashika nafasi ya 5. 5, nafasi ya 5. Sio zile 5 tulizowapiga. Msimu unaokuja wanashika nafasi ya 5. Wewe watimue viongozi waje wapya. Watimue wachezaji waje wapya. Watimue wasemaji aje mpya. Wamtimue Mangungu waje mpya. Watimue tajiri aje mpya. Wewe unategemea msimu mmoja wao watu waelewane? Huyo mke na mume tu, wake na mume hawaelewani kwa mwezi mmoja. Nakwambiaje, kwa namna wanavyotaka kusajili Makolo msimu huu unaokuja 24 25, kwa namna ambavyo wameingia kwenye 18 za kikosi kwa timu, wewe nafasi yao ya 5, mimi nakuhakikishia nafasi yao ya 5 msimu unaokuja. Hamna hela, timu haina hela. Yaani timu haina hela. Hizo mimi nakupa. Timu bosi kasusa. Yuko Omani. Tajiri amesusa. Unajua China kaloti unajua eh? Tajiri amesusa. Yaani hata hela ya chai hatoi. Kwa hiyo msimu unaokuja wataendelea kugombania wale ni wachezaji wao wale akina nani hao? Akina Chasambi hao wataendelea kubaki, sijui watachukua wale akina Muilu watarudisha pale. Nafasi ya 5 msimu unaokuja mimi nakwambia.
Yanga mjiandae kulia wanavyosema. Yaani hizo zote sasa hivi ni kelele, lakini mjiandae kulia.
Kwa kikosi gani? Kwa kikosi gani? Kwa kikosi gani? Kwa timu gani hao watakuwa? Unajua hapa kuna utofauti kwenye kati ya kusajili na kuboresha kikosi. Yanga haendi kusajili. Yanga anaenda kuboresha kikosi. Unaelewa? Anaenda kuboresha kikosi chake. Kwa hiyo usajili utakaofanyika ni usajili wa wachezaji wasiozidi 4 5. Na tunaboresha tu. Kwa hiyo pale watakuja wachezaji wa Afrika wakubwa wa Afrika hii watatu, vyuma vitatu vinatoa pale ndani.
Yaani vyuma vitatu tu Afrika hivi kitua pale Yanga. Unajua tofautisha hawa wanaenda kusajili kikosi kizima, utofauti ndio wako uko hapo. Tofautisha anayesajili kikosi kizima na mtu ambaye anaenda kuboresha kikosi. Yaani mimi nishabeba makombe, makombe yote nimeyabeba mimi ujue. Yote nimeyabeba mimi. Na jinsi Azam walivyokuwa na bahati mbaya mara tatu mzima nabeba mikononi mwao. Huyo Hashimu Ibu hana kombe lolote. Mara tatu mzima makombe haya nayabeba ya FA sijui CRDB nabeba mikononi kwa Azam. Chelewa. Kwa hiyo mimi tayari nishakuwa nacho na unaambiwa mwenye nacho huongezewa. Lile ni BC nimebeba mara tatu tayari nishalifumbata. Waandae kutengeneza jipya. Na likija jipya tena nabeba. Mpaka waseme.
Neno la mwisho, washauri watani wako nini ambacho wafanye ili msimu ujao mbio ziende sawa, au at least waweze kushika nafasi hiyo ya pili, ambapo najua kivyovyote utasema wewe unabaki nafasi ya kwanza. Nini unawashauri watani wako?
Hawa watimue kila kitu, hata kama kuna mabakuli watimue yote. Yote, timua kila kitu, safisha kila kitu. Kidogo msimu unaokuja nafasi ya tatu wataipata kiulaini. Ushaelewa? Timua, timua tajiri. Sasa hao kama wamekataa sina maana ujue sisi watu hao ambao hawamtaki Mo. Ujue watu walishasema kama humtaki tajiri wewe tafuta timu ya kushangilia. Kama humtaki Mo tafuta timu ya kushangilia. Hata timu ya mkoani kwenu huko tafuta tu ushangilie. Ila Mo ataendelea kubaki. Kwa hiyo mimi wazo langu watimue wachezaji wote, watimue sisi technical bench zima lote. At least msimu unaokuja nafasi ya tatu wataipata kiulaini. Unajua msimu huu nafasi ya tatu wamepata kigumugumu. Kidogo tu achana na nguvu Jola na Azam. Bibi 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 unaambiwa kila siku na nyie. Kwa hiyo watimue benchi zima, watimue wachezaji wote, waanze moja. Wakishaanza moja na msimu unaokuja nafasi ya tatu wataipata kiulaini. Yangu mimi ni hayo tu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku hii ya leo exclusive interview na Ally Yanga, na umesikia mengi sana ambayo amezungumza kuhusu klabu yake Dar es Salaam Young Africans. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani pale Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule inatoa michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa, ambapo wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri au matokeo mazuri pale ambapo anapomaliza kidato cha nne, lakini pia kupata matokeo mazuri kwa vidato vyote. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram, ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Mimi sina la ziada kutokea hapa. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.